Na tuendelee na taarifa zetu ambapo msukosuko wa fedha unaoendelea shuleni utaendelea hadi Jumatano juma lijalo, wakati serikali itakapotuma mgao wa shilingi bilioni 16.2 kwa ajili ya ufadhili wa elimu ya msingi, sekondari msingi na shule za upili. Taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na katibu wa elimu Belio Kipsang imefafanua kwamba hatua hiyo inalenga kurejesha hali ya kawaida. Hata hivyo, anavyoripoti Shadrack Miti, wakuu wa shule wamesema fedha hizo ni chache zaidi ikilinganishwa na malimbikizi ya madeni yanayozikumba shule hizo.
Baada ya KTN kutangaza kwamba shule za sekondari za umma zinaidai serikali jumla ya shilingi bilioni 29 zikiwa malimbikizi ya mgao wa ufadhili wa elimu ya msingi, sekondari msingi na shule za upili, Wizara ya Elimu imetangaza kwamba Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 16.2 kwa shule.
Schools that are sub-county schools, that are purely day schools, they are relying entirely on government capitation. The parents are not paying anything. So you can picture, this is the third week, we are beginning the fourth week, and they have not yet received their capitation. The challenge is big. When you come to boarding school, the scenario is the same, in that there is a percentage which parents are supposed to pay, and parents are not equally paid.
Kwa mujibu wa utaratibu wa Wizara ya Elimu, sekondari msingi imetengewa shilingi bilioni 1.7, shule za msingi shilingi bilioni 1.5 na shule za upili shilingi bilioni 12.9. Hata hivyo, wakuu wa shule watasubiri hadi Jumatano juma lijalo ndipo wapate fedha hizo. Waraka wake Dr. Belio Kipsang umefafanua kwamba fedha hizo zitatiwa kwenye akaunti za shule tarehe 20 mwezi Septemba.
We have creditors that we need to pay. But that aside, the most crucial one is payment of non-teaching staff, employees of the schools, who in some schools they have gone for months without salary. We are supposed to deduct certain statutory deductions, NSSF, NHIF, you name them. And a delay in these deductions attracts a penalty. If we checked, you'll discover that many schools are currently with very heavy penalties of not having remitted those statutory deductions on time.
Muhula huu wa tatu ni majira ya mitihani, na sasa upo wasiwasi kwamba iwapo shule hazitapewa fedha za kutosha, maandalizi ya mitihani yatavurugwa.
Revision programs are on in virtually all schools. Practicals, students need to be given opportunity to test. Even as we wait for requirements from KNEC of what we will need for national exams, no more practicals in schools should be taking place. So this is a challenge. And the cry out there is loud.
Pia maswali yameibuliwa kuhusu wajibu wa wizara za fedha na elimu kwenye msukosuko huu wa fedha shuleni.
Ombi langu ni kuuliza wale ambao wanatoa pesa kutoka kwa Treasury kurelease kwa mashule na Ministry of Education wa release pesa kwa wakati ifaayo.
And we've been saying we need a change in the funding model because for the last two financial years, funding has been coming in a quarterly basis, 25%, first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. That is where we believe we lost count by moving away from the 50, 30, 20%. And that's where there is a problem.
Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, zaidi ya wakazi 300 kutoka vitongoji duni tofauti hapa jijini